Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Yaani kuna vitu ukifanya hizi ahadi za Mungu zinatimia zenyewe. Kwa hiyo je, umesikia sauti ya Mungu? Je, umesikia kwa bidii? Je, umetunza? Je, umefanya? Haya mawili yakishakamilika ndio tunyanyue mguu kumsogelea Kristo, tumwambie sasa lolote tunalotaka. Kama neno la Kristo halijakaa kwa wingi ndani yetu, kama Kristo hajakaa ndani yetu, tusiombe lolote, maana halitatendeka. Tumekosea masharti. Uzao wa tumbo lako utabarikiwa. Mungu atakuepusha na mapooza. Mungu atakuepusha na maluelue. Siku za leo watu wanazaa maluelue. Uzao haujabarikiwa. Unazaa uzao, lakini huo uzao hauleti utukufu kwa Mungu. Leo hii tuna watoto kweli, umezaa, kuzaa sio tatizo tu. Hapa sizungumzii swala la utasa. Unaweza ukazaa kabisa watoto, lakini ule uzao hauna baraka. Kuna watoto umezaa lakini ni wezi. Kila siku unasikia amefungwa mikono, kafungwa miguu, anataka kumpiga petroli, kaokolewa na polisi. Alikuwa anaiba. Kanuni ya Mungu ni hii: baraka lazima zikufuate. Kila ahadi anayoisikia anaisogelea, anaizia, inaibiwa. Siku moja tulikuwa chuoni, na kule chuoni maisha ya chuoni ni magumu, hatuna hela. Sasa mmoja katika wanafunzi tuliokuwa pale bwenini, mke wake kamtumia vocha, kanunua vocha kamtumia. Sasa pale chumbani wako watu watatu, aliyetumiwa vocha mmoja wapo na wale wengine wawili. Sasa huyu anapigiwa simu, ehe, andika namba na kutumia vocha hii. Basi samani, hebu ngoja nitafute kalamu. Huyu anatafuta kalamu kwa ajili ya andike zile namba za vocha. Lakini pale kitandani alikuwepo huyu mtumishi mwingine yuko pale kitandani, anasikia kwamba mwenzake anatumiwa vocha, mke wake anamtumia vocha huyu, na yeye yuko pale ana simu. Kwa hiyo wakati yule mama kule anasema haya, tafuta kalamu andika hizo namba. Huyu mtumishi anatafuta kalamu aandike hizi namba. Yule mtumishi mwingine ana simu tayari kashabonyeza nyota 104 nyota. Hapo anasubiria tu itamkwe. Kwa hiyo yule anayetuma namba anaanza kumwambia uko tayari? Huyu baba anasema niko tayari. Haya, sema. Haya, 56, huyu anaandika kwenye karatasi, yule mtumishi anabonyeza kwenye simu. Kwa hiyo 56 40 sijui ngapi ngapi. Haya, tayari? Tayari zimekamilika. Jamani, mke wangu nakushukuru sana, asante kwa vocha, kweli unanipenda, Mungu akubariki. Yule kule kashabonyeza leli. Wakati huyu sasa ametulia, anasema sasa huu wakati ndio ngoja sasa niende kwenye ile karatasi yangu, zile vocha alinitumia my dear, niziingize. Anachukua ile karatasi, anaingiza zile namba, inakuja message inasema namba hizi zimekwisha tumika tayari. Anainua simu anamwambia mke wangu, sasa mbona umenitumia hizi namba ushazitumia alafu tena ndo umenitumia? Anasema a, nimezikwangua mwenyewe nikakutumia. Yaani sijaziingiza popote, wewe ingiza tena. Unajua hii mitandao siku hizi. Akaingiza tena, namba ulizozitumia zimekwisha kutumika. Hebu ingiza tena, namba ulizozitumia zimekwisha kutumika. Jamaa kule yuko kimya. 5,000 iko ndani ya simu yake. Yule jamaa, yule mama akapiga simu customer care, mbona mimi hii kadi nimenunua sijaitumia popote, alafu inaniambia imetumika, nimemtumia mtu. Wale jamaa wakasema ngoja tuangalie mambo ya kompyuta. Wakabonyeza bonyeza pale, wakamwambia mama, hii namba imetumika na hii namba, hii vocha imeingia kwenye simu namba fulani. Sasa yule mama akapiga simu akamwambia, bwana, nimeongea na customer care, wamesema namba imetumika Na hiyo namba, hiyo simu, hiyo vocha imeingia kwenye simu ya mtu fulani. Sasa wewe ipige hiyo simu, umuulize huyo mwenye simu ni nani. Basi baba akachukua ile namba amepewa, kaandika pale ta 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 0 7 da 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 da, gonga leli pale. Simu inaita. Ha! Simu inaitia chumbani. Jina linaonyesha mtumishi, roommate, kwamba hii vocha imeingia kwenye simu ya mtumishi. Lakini imeingiaje? Haya ndio mambo kama mapepo sasa. Simu iko kwa mtu mwingine, vocha nimepewa mimi. Sasa imeingiaje? Yeye amesahau kwamba alikuwa amelala pale na haamini kwamba anaweza kufanya kitu kama hicho. Ile vocha ikaibiwa. Hiyo kesi ilikuwa kubwa sana, ikafika mpaka kwa principal. Sasa nyinyi watumishi mko hapa mnajifunza mbinu za kwenda kupambana na shetani, halafu tena nyinyi mnaanza kuibiana mpaka vocha. Sasa nazungumzia juu ya wizi wa ahadi za shetani, wizi ambao shetani anaiba ahadi za Mungu. Samahani, kuna ahadi Mungu amekupa, lakini shetani amejilaza pale kama yule jamaa yule. Yaani anasikiza kila ahadi ambayo Mungu anaitamka. Shetani anakuwahi wewe uzubae, maana wewe badala ya kuitumia sasa hivi unataka kuja uitumie baadaye. Anakusikilizia ahadi ambazo Mungu amekupa, anaziiba zisitimie katika wakati. Kwa hiyo Mungu amekuahidi mambo mengi. Mungu anakuahidi kila kitu, amekuahidi afya, amekuahidi hichi, amekuahidi hivi. Lakini ukumbuke kwamba shetani pia yupo anazunguka kufuatilia hizo hizo ahadi. Ndio maana inabidi sisi tuwe wajanja zaidi ya nyoka, tuwe na hekima zaidi ya ibilisi, kwamba hizi ahadi ambazo Mungu ametupa kwanza tusimame nazo, lakini pia tuzizungushe kwa ulinzi wa Mungu, ili kwamba shetani asifanikiwe kuiba ahadi yoyote. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, hatutasoma ni maandiko mengi, sura ya 28 mstari wa kwanza mpaka wa 13. Hii ni mistari maarufu sana kwa walokole. Karibu hapa kila mtu amesoma hayo maandiko, na huenda tumezidai hizo ahadi mara nyingi sana. Mojawapo ya ahadi ambazo tumezidai sana imesema mtakuwa kichwa, sio mikia. Wanafunzi hasa wakishakaribia tu mitihani wanamshikia Mungu Biblia. Bwana, umeahidi katika neno lako tutakuwa vichwa, sio mikia. Ahadi nyingine ambayo ni maarufu, kapu la unga. Maana hapo ndo kuna ugali. Bwana, umeahidi kapu la unga halitapunguka. Kwa hiyo kuna ahadi nyingi sana ambazo zimeahidiwa hapa. Nimeziandika, nilikuwa naziorodhesha kutoka kwenye hilo andiko kuanzia mstari wa 2 mpaka wa 13. Kuna ahadi zimetajwa zaidi ya 27 ziko pale. Lakini kuna kakitu kadogo sana ambako shetani huwa anakaiba kwanza. Na hako kakitu kadogo ndiko kamebeba hizo ahadi 27. Kwa maana ya kwamba ukikakosa hako kakitu kadogo, hata hizi ahadi 27 itakuwa ni story tu. Utakuwa ni wimbo utakao wimba kuanzia Januari mpaka Disemba, na huo wimbo hautatimia, kwa sababu kuna kakitu kadogo ambako kakiibiwa hako unabaki na bodi. Ni sawa na gari hii, ukifungua pale kwenye bonnet kuna kakitu kadogo, wala sio kubwa kama gari, kadogo sana, kanaitwa engine. Akija mwizi akafanikiwa akafungua bonnet, akabeba kale ka engine, akaweka kwenye toroli lake, akaondoka nako, akafunika. Ukiangalia gari inaonekana ni nzuri kabisa, tairi safi, taa zinawaka, zinawaka, vioo vipo, rangi safi safi, tairi ina upepo, ina upepo, lakini gari haiwezi kutembea. Kuna kitu kadogo sana kameibiwa mule kwenye gari. Kwa hiyo pamoja na kwamba gari ile ni nzuri, inatembea, ina kila kitu, ina vioo, ina taa, ina siti nzuri, hata mule ndani unafungua kuna video unawasha, unaona, lakini inatembea, haitembei. Kwa nini haitembei? Kuna kitu kadogo kameibiwa. Sasa ahadi za Mungu ni nyingi sana katika maandiko, Lakini kila ahadi kuna kakitu fulani kametangulizwa pale mbele, na hako ndiko ambako shetani anakaiba. Akikaiba hako kakitu kamoja, kana kupoteza mahesabu wewe, hizi ahadi zote hautazipata. Hautakuwa kichwa, hautakopesha, utakopa. Kweli si kweli? Nikiuliza hapa wangapi wana madeni? Unaweza kukuta hata mmoja hana madeni hapa. Umekopa, umekopa, umekopa kule dukani, umekopa kazini una mkopo, mshahara unakukata umekopa, sakosi umekopa, kwa majirani umekopa, vitenge umekopa. Wewe umekopesha nani? Lakini ukienda mbele za Mungu, mbona Bwana umesema mtakopesha hamtakopa. Wewe mbona unakopa? Kuna kitu fulani kadogo kameibiwa. Na hako kakiibiwa, hizi ahadi zote hazitimii. Ungependa kujua hako kakitu? Hako kakitu kanapatikana mstari wa kwanza. Hizi ahadi zote ziko kuanzia mstari wa pili. Lakini ukija mstari wa kwanza, hako ndiko kitu ambako shetani anakaiba. Na akishakaiba hako, wala akimbizani na hizo za chini, kwa sababu anajua hizo za chini kupatikana kwake kunategemeana na hako kakitu ka juu ambako anakaiba. Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza. Biblia inasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza na kufanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokukuza juu ya mataifa yote ya dunia. Hapo sasa mstari wa pili anasema, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Nikisoma hivyo huwezi kuziona, huwezi kuona hicho kitu. Ndio maana inabidi tunaposoma Biblia turudi tena nyuma taratibu. Ukianzia mstari wa pili sasa, ukienda ule mstari wa tatu anasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako. Sasa ndo ameanza kuzitaja. Lakini kabla ya hapo kuna kitu ambacho ndicho shetani anakiiba kutoka kwako. Anasema hivi, ikiwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako. Kwa hiyo kabla hujazungumzia swala la kapu la unga, cha kwanza anasema kapu la unga litakuja tu ikiwa utaisikia sauti ya Bwana Mungu wako. Ni mara ngapi Mungu anasema na wewe hausikilizi? Ni mara ngapi Mungu anasema na wewe hutaki kusikia? Hiyo ni mtego shetani ametegea ahadi hapo. Anajua ukiisikia tu sauti ya Bwana Mungu umeula. Kwa hiyo leo kanisa halisikilizi. Leo kanisa halina muda wa kusikia Mungu anasema nini. Leo kanisa liko bize. Watu wanakimbizana kwenye mambo ya shughuli za dunia hii na wamesahau kusikiliza Mungu anasema nini na kanisa. Hata sisi wahubiri wakati mwingine tunakumbwa na hili tatizo, kwa sababu kuna ujumbe Mungu anataka kuongea na kanisa, lakini sasa huu ujumbe kila ukiuangalia ni kama haulipi. Ukihubiri huu ujumbe watapukutika. Ukihubiri huu ujumbe hawatakuja, sadaka zitapungua. Kwa hiyo badala ya kusikiliza sauti ya Mungu inasema nini, inabidi sasa usikilize mawazo yako na mipango yako yatakayofanya watu waje wengi, ukusanye sadaka vizuri, upate na hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo sio tatizo tu la washirika, hata kwa watumishi pia kuna tatizo la kuisikia sauti ya Mungu.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.